Jumatano tarehe 14 Agosti mwaka huu 2019, mabalozi wa Tanzania kutoka nchi mbalimbali duniani watashiriki katika The SADC Tour, na hapa watatembelea mradi wa kufua umeme wa Nyerere ulioko katika bonde la Mto Rufiji mkoani Pwani. Ikumbukwe kwa mwaka mmoja ujao mabalozi hawa wa Tanzania kwingineko duniani ndio pia watakuwa wenye viti wa vikao vya mabalozi wa nchi za SADC katika nchi mbalimbali za nje.
Mabalozi wetu takriban 42 kutoka mataifa mbalimbali na ambao kiitifaki kwenye huu mwaka mmoja kwenye hizo nchi zao watakuwa pia wao ni wenye viti wa kamati za mabalozi wa nchi za SADC. Mabalozi wetu hawa takriban 42 kesho wanakwenda kutembelea mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere.
Tunatekeleza 2019.
Mtazamaji wa Maelezo TV, kama vile ambavyo tayari msemaji mkuu wa serikali ameshauarifu umma kuhusiana na ziara ya mabalozi kesho hapa katika mradi wa ufuaji umeme wa maji wa maporomoko ya Mto Rufiji. Hapa tulipo sasa hivi unapopaona ni nchi kavu, na kinachoendelea hapa sasa hivi ni kuanza kwa uchorongaji wa mtaro handaki, ambapo maji yatatoka kule unakoyaona yatapitishwa huku tulikokaa nchi kavu. Urefu wa mtaro handaki hilo unatajwa kuwa ni viwanja 7 vya mpira. Lengo ni kuhakikisha kwamba pale panapoenda kutekelezwa lile bwawa pawe pakavu. Na sasa tumsikilize mhandisi mkazi wa mradi huu anazungumzia nini na wako tayari kiasi gani.
Katika kipindi hiki tunaendelea vizuri kwa kweli. Mkandarasi anaendelea kuongeza nguvu. Tumefikia pahala ambapo sasa anafanya kazi usiku na mchana, hasa katika kazi ya kuchimba handaki la mchepuo ambao sasa ni diversion tunnel. Kitu kingine ambacho tumeweza kukifikia ni lile daraja la kutuvusha upande wa pili, ile temporary bridge number 2 limekamilika sasa. Kwa hiyo inatufanya tuweze kuweza kutoka upande huu wa tunaita left bank, upande wa kushoto wa mto Rufiji kwenda ng'ambo ya pili, na kule kuna kazi nyingine za maandalizi zinaendelea kufanyika. Nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisha waheshimiwa mabalozi kufika hapa katika mradi wetu, waweze kujionea wenyewe hiki ambacho kinaendelea bila kusubiri kusimuliwa.
Mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kuweza kutoa fursa hii kwa Watanzania, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi, vijana wengi wamepata kazi kupitia yeye na bado wengi watakuja kupitia yeye. Kwa hiyo niseme tu namtakia kila la heri, lakini pia nishukuru Watanzania wote ambao wamesupport mpaka dakika hii, wa TANESCO pamoja na makampuni baadhi ambao wamekuja kufanikisha swala hili. Wageni tunakaribisha sana katika mradi huu wa Rufiji Hydropower. Sisi tunafanya kazi wa Sino Hydro, kwa hiyo tunakaribisha sana, karibuni sana Tanzania. Welcome Tanzania.
Mabalozi karibuni Tanzania. Welcome to Tanzania.
I am Muhammad Assam, Quality Control Engineer from Egypt. Karibuni Mabalozi.
Tunatekeleza 2019.